Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, kwenye exclusive interview ambayo Diamond Platnumz alifanyiwa kupitia Block 89 ya Wasafi FM alizungumza vitu vingi sana, kikiwemo cha yeye kuanza kumtibia mzee wake. Karibu sana, jiunge na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Simple sana, subscribe, then baada ya hapo zitakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Na asante kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, ama ni kwa mara ya kwanza, basi jiunge na sisi, alafu baada ya hapo basi utakuwa una enjoy every time. Karibu sana, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Diamond Platnumz anazungumziwa sasa hivi na Big Lion, namzungumzia baba yake mzazi, na of course moja kati ya vitu ambavyo vilizungumzwa kwa kipindi kirefu sana. Sasa back to the point, issue ya yeye pamoja na baba yake mzazi, ukiachilia mbali kutengeneza mahusiano ama kuelewana kati ya yeye na mzee wake, kitu kingine ambacho kilikuwa kinazungumziwa ni kuhusiana na mzee kupata matibabu ama kwenda kutibiwa ili aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Kupitia kwenye interviews mbalimbali ambazo mzee alishawahi kuzungumza, alikuwa akidai kwamba ana matatizo ya miguu, hivyo alikuwa akihitaji msaada ama alikuwa ana wish kuweza kupata msaada kwa ajili ya kuweza kutibiwa na kupatiwa matibabu ili aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Alikuwa akizungumza hivyo kwa kipindi fulani kupitia kwenye interviews ambazo alikuwa anazifanya. Sasa Diamond Platnumz kupitia Block 89 alizungumza na akasema kwamba atahakikisha ama atamsaidia babake mzazi kwa kumpa hayo matibabu ama kwa kumchangia pesa za matibabu ili mzee aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo hiyo ni ahadi ambayo Diamond Platnumz aliitoa kupitia Block 89 na akasema kwamba atafanya kwa kadri ambavyo atakuwa yeye amebarikiwa kufanya kile kiasi ambacho atakuwa anacho. Ndivyo ambavyo alizungumza. Lakini pia mbali na hivyo, baadhi ya watu ambao pia walimuunga mkono Diamond Platnumz baada ya kuzungumza kauli hiyo na kusema kwamba atahakikisha basi anampatia matibabu ama anamtibia mzee wake. Few days pia ziliwahi kuwepo taarifa za kwamba Diamond Platnumz alikuwa akimtafutia passport ama alikuwa akijaribu kumfanyia harakati za mzee kuweza kupata passport kwa ajili ya kuweza kusafiri nje kwa ajili ya kwenda kupata matibabu. Kwa hiyo nafikiri huu ni wakati sahihi sana, na muda siku zote kumbe huwa hauongei uongo. Muda ndo unaongea kitu ama ndo muda sahihi kati ya Diamond Platnumz pamoja na mzee wake, kwa maana ya mzee Abdul Juma. Wakati sahihi ndo umefika sasa hivi. Kwa hiyo zile story zote ambazo tulikuwa tunazisikia, kilichobaki sasa hivi nafikiri kitaanza sasa kutekelezeka ama ataanza kutekeleza, kama ambavyo yeye mwenyewe Diamond Platnumz alisema kwamba yeye ni moja kati ya wasanii ambao ni maarufu, lakini pia alisema kwamba pesa anayo. Kwa hiyo nafikiri hiki ama hili halitoshindikana kabisa la kuweza kuhakikisha kwamba mzee anapata matibabu na anarejea katika hali yake ya kawaida, ili furaha iendelee kuwepo ama furaha izidi kuwa kubwa zaidi kati ya familia hizi mbili. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho Diamond Platnumz alikiahidi na kitaanza kutekelezwa nafikiri anytime, kwa mujibu wa Diamond Platnumz ambavyo alisema. Na nafikiri watu wengi pia wanaoishi kumuona mzee akirejea katika hali yake ya kawaida, though Diamond anasema kwamba alikuwa hafahamu kama mzee alikuwa akipitia shida, kwa sababu kipindi ambacho aliachana na mama yake mzazi, mzee alikuwa na good life, kwa maana ya kwamba alikuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo alikuwa hafahamu kama mzee alipitia kipindi kigumu hapo katikati na maisha kama yalibadilika kwa kiasi fulani. Kwa hiyo all in all, yote yamemalizika na kile ambacho kilikuwa kinasubiriwa ndo hicho ambacho kimeweza kufanyika. Kwa hiyo kila la heri kwa Diamond Platnumz kwenye hizi harakati za kuweza kuhakikisha kwamba mzee wake anakuwa katika hali ya kawaida, na nafikiri tutaanza kumuona sasa akiambatana na mzee wake pengine nchi mbalimbali ama nje ya Bongo, kama ambavyo amekuwa akitembea na mama yake mzazi kwenye sehemu mbalimbali ambazo anakuwa anasafiri. Rahisi sana, baki na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kuzinyaka taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati kwa kusubscribe, na asante kama tayari umeshajiunga na sisi na bado unaendelea kutufuatilia kila siku na kila wakati. For now natia nukta. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Eva, the boy in the business. Unaweza kunicheki kwenye Instagram yangu pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Real Boy Eva, REALBOYEVA Eva ya Kiswahili. Tukapiga story nyingine kibao, alafu tukatengeneza pia urafiki. Siku hizi hata kondakta wa basi upati bila mchongo, alafu Mungu bado yupo kazini.